Mambo watazamaji wangu, mnaendeleaje? Je, sehemu ambayo ulipo unasema two term ama unasema one term? Ni vizuri kuweza kumark register tuweza kuona je, Wakenya wengi wako upande gani? Upande wa two term ama upande wa one term? Wacha tuweze kuona kwenye kipindi ama kwenye kitengo cha commenting section. Wakili Senior Counsel, wakili mkuu mwenye anaitwa Paul Muite ameweza kumshambulia Rais William Ruto kwa kuendeleza ufisadi peupe. Senior Counsel Paul Muite ameweza kumwambia Rais Ruto hivi: wacha kuendeleza ufisadi kipindi ambapo unaita wabunge kwamba wao ndio wafisadi. Kitu gani hichi ambacho kimemfanya Senior Counsel Paul Muite kuweza kumkemea Rais William Ruto vikali? Jinsi ambavyo unaona hapo, Paul Muite alikuja kwenye mitandao ya kijamii na akaandika kwamba 10,000 teachers at State House, a known handout of 10,000 each per teacher adds up to 100 million in a single day. Taxpayers' money in plain sight. How long will Kenyans continue to tolerate this open bribery in silence? Anauliza hivi ama anasema hivi, walimu 10,000 hapo jana siku ya Jumamosi mnamo tarehe 13 mwezi wa Septemba mwaka 2025 walielekea Ikulu kwenda kufanya mazungumzo na Rais Ruto, wakamwimbia two term. Hawa walimu kulingana na Paul Muite anasema kwamba kila mmoja aliweza kupewa shilingi 10,000 na ni walimu 10,000 ambao walikuwa wameenda State House. Kumaanisha kwa walimu peke yake Rais Ruto aliweza kutumia shilingi milioni 100 kuwahonga, kuwaambia asante kwa kuweza kunisikiliza, nimewapea story, nimewadanganya, sasa hii nenda nao nyumbani. Bwana Paul Muite akasema hivi, kama hizo ni shilingi milioni 100 ambazo zinatumika kuhongana tu kwa siku na ni pesa za mlipa ushuru, mpaka lini Kenya wataenda kuvumilia? Mpaka lini Wakenya wataenda kuvumilia uchafu kama huu wa kuwahonga wananchi, kutumia pesa za mlipa ushuru na Kenya imetulia? Mpaka lini? Kama wewe ni mgeni, piga subscription tuweze kulichanganua hili kwa undani. Like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Vile vile niliweza kuomba msaada kidogo tu, kile kidogo ambacho uko nacho, niweze kununua Yellow Box. Yellow Box ni kifaa ambacho ukiunganisha na kamera ama ukiconnect na kamera inakuwezesha una live stream, unakuja live. Nimekuwa nikiwaeleza kwamba Mkenya mmoja aliweza kutununulia kamera kutoka Marekani. Naomba usaidizi wenu, kile kidogo ambacho mko nacho niweze kununua Yellow Box, inauzwa 125,000 na kwa wakati huu nimeweza kukusanya 83,400 ambazo ziko kwa simu. So kile kidogo ambacho uko nacho, Mwenyezi Mungu ambacho ameweza kukubariki nacho, nisaidie niweze kununua hiyo Yellow Box, itusaidie kwenye chaneli yetu sisi sote. Karibu tusonge mbele. President Ruto mwezi mmoja ambao umepita aliweza kuwaita wabunge kwamba wao ni wafisadi. Kipindi ambapo aliweza kuwaita wao ni wafisadi, eti kwamba wanaomba pesa ndiposa waweze kupitisha miswada ya serikali. Na imeweza kubainika kwamba Rais Ruto huyo mwenyewe Yeye ndio mfisadi mkubwa, anahongana ndiposa wananchi waende kumsikiliza kwenye Ikulu. Unajua, imeweza kufichuka kwamba President Ruto ndiye aliweza kuzoelesha wabunge kuwalipa pesa. Ukizoelesha mtoto kwamba utamletea peremende, siku ambayo utakosa kumletea hiyo peremende utakiona cha mtema kuni. Sasa President Ruto akawazoelesha wabunge hongo, akafika akaacha wabunge wakaona vibaya, wakataka pesa zao ambazo walikuwa wameahidiwa, akawakemea. Sasa hivi Rais Ruto anawazoelesha wananchi kuwapea 10,000 za kuweza kumsikiliza. Ikifika kipindi ambacho ataacha kupeana zile pesa, ataona moto, alafu aanze kusema kwamba ni siasa mbaya wa Kenya wanapiga. Yaani kwa siku rais anatumia pesa za mlipa ushuru shilingi milioni 100. Kipindi ambapo hapa nje vijana wengi wanasurura kwenye mitaa hawana kazi. So many young youths wameweza kuhitimu kutoka vyuo vikuu lakini hawana kazi. Badala ya kuweza kutumia kitita hicho cha pesa kuweza kuwaundia vijana kazi, anafikiria tu jinsi ambavyo atawahonga wananchi waweze kumwimbia two term. Kwenye mahospitali madawa hakuna. Ni wangapi ambao wameenda? Nataka tufanyie ukweli. Ni wangapi ambao wameenda kwenye hospitali wameambiwa kwamba hiyo dawa hakuna hapa kwenye hiyo hospitali ya serikali, tumekuandikia nenda ukanunue kwenye dispensary au kwenye zahanati ya kibinafsi? Ni wangapi? Tufanyie tu ukweli, isije ikaonekana kwamba tunamuonea Rais Ruto. Mbona asitumie hizi shilingi milioni 100 kununua madawa aweze kustore kwenye mahospitali? Madaktari wamekuwa wakiandamana kwamba hawalipwi. Student capitation zinacheleweshwa kutumwa mashuleni, lakini tuko na pesa za kuhongana ili aweze kusikilizwa. Sasa tutamaliza lini haya matatizo? Unajua, ufisadi, corruption haiwezi kaisha endapo rais ambaye yuko mamlakani hana haja ya kumaliza hiyo corruption. Ili tuweze kumaliza ufisadi, lazima kiongozi wa taifa aanze kupiga ufisadi teke na amaanishe kile ambacho anakizungumza, isije ikawa kwamba anazungumza maneno hewa. Haki ya Mungu nakuambia hivi, kuna siku ambayo Wakenya wataandamana na waseme kwamba ni ufisadi ambao umeweza kuwafanya wanaandamana. Kwa sababu how comes tunakusanya pesa kwa siku au kwa mwezi au kwa mwaka tukiwa na matumaini kwamba tutaleta maendeleo, na maendeleo hayakuji, barabara hazikuji, wananchi hawaajiriwi, vijana wapati kazi. Are we making a progress or we are going behind? Tunasonga mbele au tunarudi nyuma? Tuulizane tu swali. Tusipomaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya, hatutasonga mbele. Tusemezane tu kweli, hatutasonga mbele. Naona siku moja wananchi wataandamana kwa sababu ya ufisadi. Mnadhani ni kitu gani ambacho kilichochea Nepal vijana wake wakaandamana? Ni kwa sababu ya ufisadi ambao haukukuwa unaisha. Naona hili taifa letu siku moja likiungua, kwa sababu hakuna haja pesa ziendelee kufujwa, kusemekana kwamba uchumi hujaweza kuimarika, pesa hakuna, lakini kuna pesa za kuhongana. So ili tuweze kumaliza ufisadi, ni nyinyi wananchi muweze kuamua, tuchague kiongozi ambaye si mfisadi, kiongozi ambaye anaonekana kwamba Atapiga ufisadi teke kutoka kwa taifa letu la Kenya. Kiongozi ambaye hana rekodi yoyote ya ufisadi. Chukua hatua na mimi nichukua hatua tuweze kurekebisha taifa letu la Kenya mwaka 2027. Wazo lako ni lipi?